Ni Wabantu utanisamee na mafua, mambo yanakuwa kidogo hatari.
Karibu.
Pole sana.
Asante. Lakini kuna hii swala la watu wengi wanasema kwamba 75 or 80% or 90% ya genes ya mtoto waga anachukua a lot of personality ya mama mtu kuliko baba mtu. Character ya mama, yani mara nyingi mtoto anapokea character, personality, achana na looks, the personality na character yake. Is that true?
Inategemea na hizo yani DNA na huo urithishaji wa vitu. Sawa. Unajua kuna watoto ambao sasa kuna watoto ambao wengi sana watoto wa kiume wanafananaga muonekano na mama zao, lakini sura yani rangi mara nyingi sana rangi inakuwa kama nyingi sawa, lakini muonekano unakuwa kwa mara nyingi sana wa baba yao.
Na character na personality, akili nini hizo eh.
Sasa hizo zinategemea sana hizo zipo huwa zinaisha, lakini sasa mara nyingi sana pia na ukaribu na watoto. Unajua watoto wanajifunza kule hizo tabia zingine kupitia kwa baba. Baba anapenda magari, na watoto kushangaa shangaa anapenda magari. Kwa vitu ambavyo huwa vipo vinarithishwa katika mfumo wa kuzaa, lakini vipo vingine ambavyo mtoto anaanza kuadapt kwenye maisha yake. Sawa, namna unavyoishi naye. Kwa mfano mtoto ambao umemzoesha uhuru wa wewe kukuuliza maswali mengi kujifunza. Unajua kuna baba wengine hapendi kuulizwa. Ah, niache mtoto anakuwa mtukutu. Kwa vitu ambavyo anauliza, asipokuuliza anaanza kuuliza kwa majirani. Ndio unashangaa sasa mtoto anajifunza vitu tofauti na ambavyo wewe ulikuwa unatarajia. Sawa, kwa sababu gani? Ulimnyima mipaka ya kujifunza. Sawa? Lakini huruka pia huwa zinasositiwa na hayo mambo kwamba hizo blood group na vitu gani na malezi pia na hizi ambazo ni DNA sasa za ndani. Sasa kama nilivyosema kwamba huruka, ungekuta sasa anaruka kama za mamake kabisa yani. Yaani kwa anapenda kupika pika kama mamake, anapenda kufanya hivyo kama mamake. Yaani unaona, unapaka wakati mwingine unamzuia usifanye hivyo. Mtoto akiwa unakuta naye usifanye hivyo. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo anajifunza kwa sababu na nini. Ndio maana hata watoto wa kiume ambao wanalelewa na mama mmoja, kuta mama anakaa chumba kimoja. Mtoto wa kiume ameshakuwa, anaona namna mama anavyo dress anajifananisha na yeye. Kwa hiyo sasa anaishi hizi huruka za nini?
Za kike kike.
Za kikike sana. Kwa sababu gani? Muda mwingi anakaa na mama. Waenda club wanarudi wamelewa, mama pale anajiachia. Yaani kuna namna ambavyo anaona kama maisha ni ndio sehemu yake.
Au kukaa na dada, unakuta ile labda huko na dada, una wadada wengi nyumbani, kila kitu anafanya wewe unaona pale kama mdogo wao, inaweza kaathiri.
Akakasiri mani akawa anageuka kama hizo ile, sababu mtoto anapenda kujifunza kwa kuona na kutazama na pia na kuhusianishwa. Wakati mwingine hata zamani ilikuwa ni ngumu sana dada kumtuma mtu akakutafutie mwanamke. Sawa? Maana unakuwa kwamba ukimtuma unamtengenezea kuwa naye malaya. Sawa? Kwa hiyo lazima wewe umtume mtu mwingine ambaye amepevuka. Lakini sasa hivi mtoto mdogo anatumwa kwenda kumapproachia mtu au kutafuta kitu fulani. Kwa hiyo unajua kwamba kumbe inawezekana. Na yeye sasa anaanza mambo ya hayo mapema.
Mapema.
Sawa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watoto wanajifunza sana kwa namna tunavyoishi nao na
Wazazi tuwe tunajichunga sana.
Mimi kati ya changamoto na
Kuzaa ni jambo jepesi sana, lakini kulea mtoto wa hatima yake na uzao wake.
Tayari.
Ndio maana changamoto kubwa, siku moja nilikuwa naongea na wakina mama, jamani, hili hata kwa kina baba. Siku hizi Waafrika tukipata pesa tunataka tuajiri mtu wa kulelea mtoto. Mtoto boarding school, sio kuuliza kwamba hao wa nchi za wenzetu wale wana hela sana. Ushawahi kukuta mtoto mwindi yuko boarding school?
Hamna boarding school.
Ushakuta mtoto mzungu yuko boarding school? Kwa sababu gani? Upendo unapandwa kwenye maisha halisi wa mtoto. Sawa, ndio maana sasa watoto wengi hawarudi makwao, hawana upendo wa wazazi wao. Kwa sababu gani? Hakuna mahala ambapo walikutana. Hakuna mahala ambapo waliadhibiana. Leo hii mama akimwadhibu mtoto analia siku mbili. Kwa sababu gani?
Hakuna bond.
Hajawahi kuzoeshwa kufanya kuadhibiwa na mama. Ashazoea kuadhibiwa na matroni na patroni kwa shule. Sisi tumewekeza sana kwamba tunatafuta hela tuwape watu watusaidie kulea. Unapompa mtu kusaidia malezi, ana watu shuleni kuna wanafunzi 1000, 4000. Atamakinika mtoto wako? Sasa malezi ya mtoto, bora mtoto kamwachia akiwa mkubwa huku utotoni, au utengeneze bonding yako na yeye.
Yeah, very true.
Sawa. Lakini sasa huyu mtoto miaka miwili daycare, unapitia jioni anakuta mtoto amelala amechoka, unamlaza asubuhi unampitia.
Hamna muda na wewe.
Hana muda hata kwamba mama huyu ni mama, ajua tu ni mama tu basi. Unaona?
Na wazazi wengi wako hivyo.
Kwa hiyo sasa leo hii unaweza kumlaumu kwamba haji nyumbani, haniheshimu kwa sababu gani? Hakuna boni ya mama na mtoto. Mikono ya mama hii ukimwogesha mtoto inatengeneza boni kubwa sana. Ndio maana sasa hivi watoto wanapenda sana dada wa kazi kuliko mama kwa sababu gani? Wana boni ya kuogeshwa. Unapomgusa gusa unatengeneza namna fulani ya kiroho.
Affection, yeah.
Sawa? Sasa mama siku hizi hawaogeshi watoto. Mama siku hizi hawafui nguo za watoto.
Insecurity.
Hawakai nao, wali nao pamoja. Watoto wako boarding tu kule.
Sasa una imagine sasa wazungu wenyewe hawapendi boarding, ndio wenye hela zaidi. Sisi ambao Watanzania, Wabongo ambao wa Afrika weka kule hataki majukumu hayo.
Peleka huko.
Na tunaona no sure.
Kwa hiyo unaona kama ndio maisha.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo hakuna muda kukaa. Akija likizo kwa bibi. Ni bora mtoto wako akalelewa kwa shangazi ambapo anakaa day. Sawa, au kwa baba mdogo au kwa kaka yako ambapo anaenda kurudi nyumbani akaishi maisha ya familia. Ndio maana kuna watoto ambao wameishi maisha ya kifamilia kwa ndugu zao, lakini wanapendwa na baba zao. Kwa sababu gani? Waliishi maisha ya familia. Maisha ya familia kwa mtoto ni muhimu kuliko maisha ambayo unampeleka shuleni.
The Bantu. The Bantu.